Mtu alikuwa anahujumu nchi, anamhujumu Mheshimiwa Rais, anahujumu na serikali, anahujumu wa Tanzania kwa ajili ya kukwepa kodi, kukosesha mapato ya serikali ili serikali tushindwe kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo huu ni kitendo cha uhujumu uchumi, ni kitendo cha jinai, ni kitendo cha uhalifu kama uhalifu mwingine. Na ndio maana kama serikali tumechukua hatua kali, sema tutatumia sheria ile ya kutaifisha, si ya kupatana kwamba warudishe. Kwa hiyo ndio maana nimekuja sisi na wenzangu kuja kuangalia yale tuliyoelekeza ndiyo yanayotekelezwa, kwa sababu isije kwamba tunatoa maelekezo mengine halafu huku mtu mwingine anatekeleza kitu kingine. Na ndio maana hii sio safari moja, nitakuja tena kuhakikisha mpaka mwisho, mpaka kuhakikisha kwamba yale tuliyoelekeza ndiyo yaliyotekelezwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, yani ugeni huu kwamba nimekuja leo, naweza kuja kesho, naweza kuja kesho kutwa, kuhakikisha ule mzigo siku zote unatekelezwa kwa maadili. Na mimi naondoka kwa sababu na wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Ni vizuri ukapanga muda wako kuja kuukaguaga kila siku, yani kiasi kwamba huu mzigo huu hakuna swala la kulipa faini wala hakuna swala la kulipa kodi. Tumeamua kutaifisha ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wanayembipu Mama Samia Suluhu Hassan.